Karibuni kwenye msitu wa Nyumbanitu, na hapa ndio mahali pa kutolea viatu kama tulivyoweza kutoa. Pevivi huli inyi indongele ihu vanu wonde vachipuli hake unofu kabisa na vachele wakishivilonga abana bafile mukeza panyi yenyu paka yenyu iyapa.
Majembe yale kwa ajili ya ngimo, tunaita ngimo, mazindiko. Wanaweza kukita huko. Wanatoka wanakimbia kule, wanakuja wanakimbia, wanakimbia, maadui wanatufukuza sisi. Enzi hizo wazazi wetu, wazazi wameingia huko. Wakishafika sehemu hapo walipochomeka jembe hapo, wanakuta inji imeishia hapo, wanarudi wanakimbia tena kule. Huko hakuonekani. Na hawa kuku wakishachoma miti hii, watu wakamu tani watawa. Wale kuku na wakule wanapandisha huku na hawa wanashuka kule, wanakutana. Lakini ishafika saa ya kurudi nyumbani, majira ya kurudi, wanajibagua hawa, wanaingia, wanakuja kumsituni, hawaende kwenye nyumba za wenyeji, hapana. Asubuhi yake tena wanakutana, wanashirikana kutembea.
Binti akishabalehe alikuwa haruhusiwi kuanza kutoka hata kutembea tembea ovyo kabla ya siku zake hazijaisha, kisha gundulika. Akiwa yupo hivyo, mahali hapa ni mahali patakatifu, hapatakiwi mtu akiwa ana hali hiyo kuingia kwenye msitu wa asili nyumbani hapa. Kama ataamua kujificha, sema mimi ndaingia hivyo hivyo nisijionyeshe kwa sababu hakuna aliyenigundua. Madhara waliotueleza wazee, mtu akiingia hivyo anaweza akaendelea asisimame katika siku zake. Karibuni kwenye msitu wa Nyumbanitu, na hapa ndio mahali pa kutolea viatu kama tulivyoweza kutoa. Sasa tunaingia sehemu ambako tunafanyia ibada. Naomba tutaenda kwa mstari huu mmoja wote, lakini kwa vile wewe ni mwandishi na una rekodi, kuna sehemu ya kubisha hodi. Nikishabisha hodi mimi, basi nakuruhusu, naweza kutangulia mbele kidogo ukiendelea kutuchukua tunapoenda. Karibu sana. Konda kuniwala huno mmatange kabisa pevivi huli inyi indongele ihu vanu wonde vachipuli hake unofu kabisa na vachele wakishivilonga abana bafile mukeza panyi yenyu paka yenyu iyapa. Inyilisache viheka vihela hungome hula umadindo hula vaingile namo ula vachilole unofu kabisa ili vachumi njumo ve mtu ayote walimi wewe kuniwala huno. Asante bila. Tumefika mahali tunapofanyia ibada zetu za asili kwa mtu yeyote, na utalii pia, mtu anayekuja kujifunza utalii nao tunakuja kuonyesha sehemu hii hapa. Narudia katika mazungumzo nilipozungumza kwamba tuna sehemu za ibada kuu mbili. Maana hili hapa ni kwa mtu yeyote. Tumesema tuna ibada kuu mbili ya kuomba na kushukuru. Unapoangalia ule mti ule pale, ule mti ni kwa ajili ya kuomba baraka, tuende tukalime, tufanikiwe, tuweze kuja kushukuru. Na mti mnaoona ule pale mbele ni mti wa kushukuru katika mafanikio yote kwa tumeyapata. Kuomba tunaomba mwezi wa 11, mwisho wa 12 mwanzoni, sio wa 12 mwishoni au wa kwanza, haiwezekani. Kushukuru tunaanza mwezi wa 8 na wa 9, miezi hii miwili. Ukichelewa sana basi iwe wa 10, usiendelee zaidi wa 9 huko. Tunasema tunaweza kuwa tunaendelea no, wa 11 tunaendelea na ibada za kuomba. Mnaangalia mahali hapa ndipo tunapofanyia ibada kwa mtu yeyote mwenye shida aliyefika. Ukija kutalii, ukitaka kutoa sadaka yako ni hapa. Ukija kuomba ukiwa na matatizo mbalimbali ni hapa. Ndio maana nimeeleza kwamba kuna mikuki naiona hii hapa. Vitu vya asili havitaki kushika mikononi. Muangalie kwa macho hivi. Mnaona kuna jembe la asili hilo hapo, kuna majembe mawili ambayo tumeweka tofauti. Angalia kuna jembe liko chini hilo na jembe hilo hapo.
Hili jembe hili lilitengenezwa kwa miko sana. Jembe hili ambalo mnaliona liko juu hapa walitengeneza wazee, yani vile ule wale wahunzi wa zamani kama nilivyozungumza. Hivi vitu hivi vilitengenezwa kwa miko. Kama kijana mvulana naye, kwa sababu nao huwa wanabalehe, anapofikia umri wa kubalehe alikuwa haruhusiwi anakotengeneza chuma hiki. Walikuwa wanatengeneza ni wale wazee ambao wao wameisha. Ikibena haviwezi kuikungula, ndio walikuwa wanatengeneza hivi. Chakula walikuwa hawaruhusiwi kupeleka wamama ambao wana siku zao huko wanakotengeneza, na walikuwa hawaruhusiwi kuingia huko. Ndio miko angalia iliyokuwepo zamani wakati wanatengeneza. Ukienda kama na tatizo hivi, yuma kilikuwa hakitoki. Umeona mila hizo? Kilikuwa hakitoki. Ndio maana waliweza kusema hata sehemu kama hizi haitaki kuingia watu waliokuwa na matatizo kama haya. Tatu, mnaangalia mashine hii. Hii mashine ni ya kusagia kabla ya mashine za kisasa hazipo. Hii hapa Luala ule. Na mnaangalia msitu wenyewe ulivyokaa na ulivyoweza kutunzwa bila kuharibika. Tumezungumza kulikuwa kuna maji pale mbele, kuna majani yanaitwa makale. Kulikuwa kuna maji ambayo yalikuwepo. Na hayo yamekuja kupotea mwaka 1948 hadi 1958 wakati kampuni imefyeka sehemu nyingine yote. Ndio maji yale yakafanya yakapotea. Kilichobaki sasa ni makale tu ambayo yanaonekana. Okay, kama mnasema mkaangalie jinsi ilivyo wazi, tunaweza kusema tuende.
Sawa, tutafika. Natamani kujua kuhusu hapa mahali pa kufanyia ibada. Je, inawezekana hata mtu ikitokea ameleta labda msaada wa vitambaa kuvibadilisha, ama hivi tangia vilivyowekwa haviruhusiwi kuguswa?
Asante sana. Tunashukuru mtu akileta vitambaa kama vilivyo hivi vyeusi, tunamshukuru, vinabadilishwa. Kupamba hakuzuiwi kwamba ni vile vile unaweza kuleta, nayo ni baraka zako.
Hivi vitambaa unavyoviona sio vilikuwa vyatoka enzi hivi, hapana. Vimebadilishwa, vinachakaa, watu wanabadilisha.
Sawa, asante.
Na pengine nyongeza nyingine, tambiko mnaloona kama tunavyosema hapa, si ndio hapo palipoanza toka kale. Kulikuwa kuna mti mwingine ulikuwepo pale ndani ulidondoka. Ukaja mti mwingine ukawa uko hapa ukadondoka. Ukaja mti mwingine ukawepo hapa ukadondoka. Mwaka 1992 kama nilivyowaeleza kwamba katika imani za Kikristo zilipoingia wakaharibu sehemu nyingine, ndio wakaingia wakahamia mti wao. 1992 ndio wamehamia wazee mti wao, na sisi wakati wameondoka tumekuja kupokea mti wao. Na miti hiyo ya kushukuru ilikuwepo na mingine ambayo ilikuwa huko. Sasa baada ya kuunda imechaguliwa miti mingine. Yaani hapo tusiwadanganye, hatuwezi kujua ni umri gani, kwa maana ni miti ambayo ni ya ndani, miaka hatuwezi kuelewa.
Ndio. Nyongeza nyingine ni kwamba miti hii unavyoiona sio ya leo. Na miti iliyodondoka ni mikubwa. Na ikishadondoka hiyo unachagua mti na mwingine mkubwa ambao umeona miaka mingi. Hatuwezi kuchagua mti mdogo ambao haujaona miaka mingi, haiwezekani. Kwa hiyo ni miaka mingi, hatujui ni miaka mingapi.
Karibu Nyiwondi tingile mlima. Unakiona kiti hiki cha miguu mitatu. Tunashukuru sana kwa kukiona kiti hiki. Huwa kinatolewa pale mtu anapokuja kufanya ibada. Kama ufanye ibada basi unaona kimekaa hapo kinatunzwa kwa ajili ya kuwepo. Ndio maana nasema ni kiti cha wafalme au cha machifu ndio kinakuwepo hapa kwa ishara zake kujulisha kwamba machifu wote walikalia viti kama hivi. Na ukisoma historia kwamba machifu zamani waliweza kuongozana na watu wangapi? Akifa waliongozana watu wawili. Akikalia kiti cha miguu mingapi? Mitatu. Lakini ilipokuja kubadilika sasa, elimu inavyozidi kuendelea, yani tunasema mila nyingi zinazidi kubadilika sasa. Ikaonekana ile mila ya kuzika na mtu mzima haipo, lakini viti vinaonyeshwa kwamba walikuwa wanakalia viti kama hivi machifu. Siku hizi ukifa kama hata ni chifu unaenda mwenyewe kama wewe.
Anapozungumza kiti cha miguu mitatu, alikuwa anaweka mule mule kaburini. Yule sasa wamemzika, wamemlaza. Sasa anatengeneza sehemu nyingine aweke kiti chenye cha miguu mitatu ili ukae wewe. Mnamsindikiza huyo marehemu aliyefariki.
Marehemu aliyefariki, wewe ukiwa ni mzima.
Unazikwa mzima mzima.
Unakaa kwenye kiti unazikwa mzima mzima.
Na ulikuwa unachaguliwa kwamba wewe utamsindikiza marehemu ama ilikuwa mtu unajitolea?
Unachaguliwa, si hamna mtu anajitolea kwenda kufa, haiwezekani.
Yaani na wakuchaguliwa,
Unachaguliwa kwamba wewe unasindikiza, maana ulikuwa unafuatana naye.
unachagua wewe uliyekuwa unapendwa na yeye. Hawezi kuchaguliwa mtu ambaye hapendwi na yeye.
Kwa mfano hapa tulipo hapa, mnatuona hapa. Fute ana mwenzie huko nyuma huko, Fute. Na Msigwa ana mwenzie. Kwa hiyo kama atakufa huyu au nitakufa mimi, tungezikwa, tunazikwa wote. Kama mimi si mzee, nikifa mimi na huyu atazikwa na huyu, inanishikilia mimi. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo sasa hivi mila zile zimepotea. Kwa sababu azikwe yeye mwenyewe aliyekufa, hao wengine waendelee kuishi.
Asante sana. Ukicheki sisi wote hapa tumepiga nyeusi. Nashukuru hata mwandishi hapa amekuja naye ametufaa kwa sababu mtoto wa hata kumbe ninyi wote mmekuja mmevaa. Kwanza naye ni nyeusi. Kumbe wote, kumbe nyeusi zinatupenda sana. Nyeusi ni nguo kama nilivyosema, pengine ikawa ni nguo ya kwanza hata wazungu walipotuletea nguo kaniki nyeusi na tukazipenda sana mpaka sasa. Lakini katika imani inavyoendelea ni nguo ambayo inatumika sana kwenye mambo ya mila. Sawa. Ni nguo ambayo inatumika sana kwenye mambo ya nini? Ya mila. Sasa tunapozungumza mambo ya weusi, tumesema ni nyumba nitu. Nafikiri mzee alikuwa amejibu pale, mtaenda kuangalia sasa uhalisia wa nyumba nitu. Nyumba nitu sasa hapa ni kweupe, mnaona, tunaonana tu. Lakini tunataka mkaangalie kwa nini? Kwa macho. Mkisema hapa kumbe maana nyumba nitu ndio hii iliyochukua nafasi ya msitu na pango. Maelezo mengine tutayaona, kuna sehemu tunayofanyia tamasha.
Kwa hiyo kumbe hapa ni mwanzo tu wa msitu.
Hapa ni mwanzo wa msitu na sehemu hii ndio yenyewe ya ibada.
Sawa. Kwa hiyo
Kama vile tulikuwa tunazungumza, kama mna coil na nini, mnatoa hapa, mnaweka hapa.
Sasa kwa vile tunaenda kuangalia pale palipokuwa na maji, tutakapotoka huko tunaporudi hapa tunaweka koili, tunaongoza, tunaenda. Sasa hapo ndio tunaenda moja kwa moja pangoni. Na pangoni tunaenda kwa magari, hatuendi kwa mguu.
na hakuna kurudi nyuma, hakuna kugeuka nyuma wakati wa.
Hapana, sisi hatuna miko.
Sawa.
Hatuna miko. Kwamba usigeuke nyuma wala, ila yaani unajua kugeuka nyuma, angalia usije kugeuka jiwe la chuma. Usigeuke. Karibu.
Na hapa ni eneo ambalo sasa mwanzo kabisa wa pango la kuelekea huku kwenye pango la Nyumbanitu ambalo lilikuwa linatumika sana kama tulivyoeleza, ni sehemu ya kujifichia ili adui asikupate kipindi hicho cha ukoloni. Unaweza ukaona namna ambavyo jiwe limekaa, jiwe lina maajabu, ni kama mbao lakini lenyewe ni jiwe. Kwa hiyo sisi tunaingia humu ndani ili tuweze kujifunza vitu vingi ambavyo viko humu katika pango, na tumeambiwa kwamba Nyumbanitu yenyewe sasa ipo huku, ukiachana na kule ambako tumeona kuku, tumeona sehemu ambazo zinafanyiwa ibada, lakini sehemu ambapo maji yalikuwepo yakapotea, huku sasa ndo pangoni. Na inasemekana pango hili ukitembea vizuri basi unaenda kutokea Njombe. Panaitwaje pale?
Nyamyuya.
Njombe Nyamiuya.
Hapa pana kuruka kidogo, unafanya kuruka.
Kumbe mwanzo wake ili ukatokee kule basi unaanzia huku.
Hamna.
Twende tukakuonyeshe huku pia.
Huyo unachukua. Hapa unaruka unatupa. Sogea mbele kidogo, sogea mbele kidogo ili asije akajigonga huyu. Ya, safi sana. Hapa wote tufanya kuruka, tunaingia taratibu ndio zilivyo. Kama bahati mbaya amekuja mtu mgonjwa ambaye hawezi kuruka, anapita kwa hapa. Lakini kwa sababu ninyi mna nguvu, lazima mruke, mnyoshe viungo jamani. Sawa sawa. Mba mjumbe, kwa hivyo. Sawa sawa. Sasa wewe kaa kwenye kiti hapo. Kaa. Wewe si ndio dereva? Kaa kwenye kiti hapo. Wakati wa vita wameingia wamejificha huko. Sasa je, watu wote wako kwenye vyuo, kuna vyumba vingi huko, wako huko. Yeye amekaa hapo anaulizia, makamanda wanakuja kuulizia, je, yeye anasema kamanda na mtu mmoja kaulizie vita imeisha tutoke. Wanasema bado vita inaendelea. Basi asa mwananchi mbaki huku huku. Si unasikia mungurumo wa maji?
Walikuwa wanapika humu humu ndani, wanaishi. Sasa vita ikawa imekwisha, wanatoka, hawatokei huku tulikoingilia. Kuna mlango mwingine huku. Wanatoka wanakwenda kule. Kimaisha, kuangalia, kutafuta na vyakula na nini, tahadhari kama vitu tunaendelea siku nyingine tena wanarudi na vyakula huku. Kwa hiyo nasema karibuni. Twende tuone wanapo walikuwa wanachota maji, halafu twende tukaone maana ya nyumbani tu. Nyumbani tu sasa, nyumbani tu msitu, nyumbani tu pango. Jina la nyumbani tu limetokana na huku mlikofika, ndio mtakwenda jiji. Huyu sasa nguo nyeupe, mtakwenda wanakwenda anaonekana au vipi? Hamna. Sasa ile mwenye alivaa shati jeupe yule anaonekana. Ndio nitaka aingie mfano tu hapa mtuone tunaonana.
Hamna.
Kwa sasa hapo kama nakuja binadamu huko wewe huwezi kumuona, utamuua huyo sasa.
Hawezi kumuua.
Utamuona atakapokuja sasa atakuja na mwanga, wewe huku.
Aha, kule.
Wewe ndio utakayemuua.
Aha.
Wewe utaua wewe.
Kwa anapokuja namulika ndio unamshambulia.
Ehe, kabla hajaangaza chochote tayari amemuua wewe.
Unamshambulia.
Kwa hiyo ndio nyumbani tu. Washeni tochi. Mwashe tochi. Nyumbani tu ndio hii. Hapa tumefikia mwisho. Tuna lengo tushakuja muangalie nyumba za nyumbani tu ndio hivyo. Halafu angalia huku mbele. Kuna vyumba vingine huku. Nilikosema kuna nyumba nitu, tunakwenda kwenye daraja ambalo tumekwenda Wakanyamuyuya kule. Tunapanda juu huko.
Tunapandisha.
Huku juu tunapanda huku. Kuna vyumba vingine kwa mbele huko. Ndio tutakwenda kuna mlango wa kwenda kule Nyamuyuya ambako kwa leo hatuwezi kufika huko. Sawa jamani? Kwa hiyo haya maji haya nawaomba mnawe haya maji, mnawe munywe.
Sawa.
Haya maji ya baraka.
Sawa sawa.
Nani atakaye kuja kunywa maji huku? Mnavyoangalia ni nani atakaye kuja huku?
Hawezi.
Hawezi kuja kunywa mtu maji. Ngoma na kopo unako?
Kopo hamna.
Ndio hivyo. Sasa ungano unajua kuna hayo.
Ngoja tunywe tu.
Mnawe uso mnywe na kunywa maji ya baraka haya. Jamani, safari yetu tumeishia hapa.
Aha.
Kwa hiyo hapa ndio tukitoka hapa tunakwenda moja kwa moja kwenye magari, tunaachana, tunaagana mwendaji. Maana nyumbani ndio hii hapa. Sawa jamani?
Na sasa nataka kufahamu mtu akitaka kuja huku pia anahitaji ruhusa.
Mpaka lazima atuone sisi. Tumlete huku.
Aha. Na kama atakuja mwenyewe kwa kujifanya kwamba mjuaji akaingia
Humu ndani. Sasa hatatoka, nilikuwa takuwa chakula cha huku.
Aha.
Chakula cha huku.
Na pia kingine ambacho nimewahi kusikia ni kwamba wengine wanasema pia hili pango limeenda kutokea kijiji kimoja kinaitwa Itowo. Kuna ukweli wote?
Haya masimulizi tumewahi kusikia, lakini uhakika hapana. Uhakika tunao wa kwenda kutokea Njombe, Nyamuyuya pale.
Nyamuyuya.
Pale darajani.
Aha.
Itowo hatuna uhakika sana, lakini masikio na sisi tunasikia habari hizo. Lakini wazee walioturithisha sisi hawakutuambia habari hizi, hapana. Bwana.
Nataka kunywa maji.
Na mto huu sasa wenyewe umepita chini kwa chini.
Chini kwa chini, huo mtu unavyoona kule chini kwa kule kwenda kule mbele kule. Kule kuna maji mengi ambako wamechepusha kwenda bustanini kulima na nini.
Aha, umeenda kutokea sasa.
Huu umekwenda kuungana na mto Mbukwa, kama unasikia kama Mbukwa.
Aha, mto Mbuku.
Kwa hiyo chanzo cha mto Mbukwa na huu upo na mito mingine kule mbele imo. Chanzo cha mto Mbukwa.
Tumepita pia kwenye daraja la Mungu.
Ndio.
Maji haya ndo haya tuliyoyakuta daraja la Mungu,
Hapana, sio haya. Haya yanatokea mlimani huku.
ambapo yanatoka chini kwa chini.
Haya maji haya yanatokea mlimani kwa juu huko. Yale tunavuka pale daraja la Mungu kuna milango mingi amekwenda milango mingine.
Aha.
Katika pango hili hili.
Na unaweza kuwa na kumbukumbu katika labda kwenye sehemu ambazo mmejaribu kuandika kwamba ni mwaka gani ambapo watu walikuwa wakijificha humu.
Imeeleweka maana kuna vita nyingi, kulikuwa na vita wamepigana Merere na Mbena.
Au mwanga unakutesa?
Hapana.
Aha, nishushe kidogo mic.
Ni hivi.
Yeah.
Merere na Mbena wamepigana.
Ndio.
Yaani alikuwa Merere na Mbeyela. Watu walijificha hapa.
Ndio.
Wamekuja pigana Chaburuma kutoka Songea na Merere, watu walijificha hapa. Wamekuja pigana na Mkwawa na Merere, watu walijificha hapa. Sasa kwa hapo ni muda mrefu, ni miaka mingi. Na vita zile zilikuwa vita za makabila kugombania na mali. Ndio maana walikuwa hivyo.
Na Wabena manake kwa maana hiyo walikuwa pengine wanashinda vita hizo.
Walikuwa wanashinda, si wako nyumbani, walikuwa wanashinda. Walikuwa wanashinda. Walikuwa wanashinda.
Okay.
Ndio Chifu Mbeyela alikuwa akiongoza vita ile. Ndio. Mbena alipigana na Chaburuma kutoka Songea. Mbena huyu huyu amepigana na Msangu kutoka Usangu, anaitwa Merere Mbeya. Anaitwa Merere. Mbena huyu amepigana na Mkwawa.
Kwa hiyo mpigana watu wanne wampigana kwa kugombania na mali.
Na silaha kipindi hicho zilikuwa ni
Silaha zilikuwa ni sio bunduki, bunduki hazikuwepo, ilikuwa ni virungu na mawe.
Haya maji huwa yanakauka ama historia yake ndio hivi hivi tokea huo mwaka?
Hayakauki ila yanapungua kidogo, lakini kukauka kabisa hayakauki.
Na kipindi cha mvua labda yanapanda.
Yanakuwa mengi. Kama nashukuru sana dada. Na asante mtangazaji. Kama ingekuwa kipindi cha mvua tusingeingia tusimame hapa. Maji yanakuwa mengi hapa. Tunachungulia tu kwa umbali, labda kama tuvae kambuti ndio tunaingia humu ndani. Maji yanakuwa mengi.
Yanakuwa mengi, anaweza kafika mpaka humu.
Hapana.
Aha, humu.
Sasa
Na asili ya maji haya sasa ni wapi?
asili maji haya ni mlima huu hapa. Tulikoweka magari ndio asili ya maji haya.
Okay.
Yale pale tulipovuka daraja la Mungu, maji asili yake imetoka humu nyumbani tu. Lakini yale yamepita milango mingine kwa humu ndani, sio haya. Kwa hiyo watu wanasema maji ya baraka kwa sababu hayajavuliwa.
Hajachafuliwa na mtu.
Ehe. Karibuni sana jamani. Kama kuna swali lingine uliza, tunapotoka panatoka ni moja kwa moja.
Ya, tunakuwa tunatoka moja kwa moja.
Kwa maana vyumba jumla viko vingapi vyumba?
Moja kwa moja. Humu vyumba kwa kweli viko vingi, vinaweza kufika vyumba 40 na kitu. Lakini japokuwa vingine havipitiki.
Na watu waliokuwa wanaingia humu kwa idadi
Idadi si kijiji kizima. Ulikuwa unaingia kijiji kizima.
inaingia humu.
Unaingia humu.
Ficha hiyo.
Unajificha kwa vita. Kwa hiyo vita lazima mjibane bane, awe mko nani mnajibana hivyo hivyo humo humo. Si vita.
Haina vita, haina heshima.
Yeah.
Ehe. Ndio hivyo bana.
Na umezungumzia kwamba watu walikuwa wanapika, wanakula humu.
Ndio.
Sasa labda ilikuwa sio changamoto nikiangalia, au kuna vyumba ambavyo vyenyewe ni vipana zaidi hapa tulipo?
Vipo vingine vyumba vipana huko ndani humo. Vyumba vingine unaingia kwa kukuro, unaingia kwa ndani. Kufika mbele tena unasimama wima.
Aha.
Kwa hiyo unapika. Na kupika walikuwa wanapika kwa muda unaoeleweka. Kupika ni jioni. Maana kupika mchana moshi utaonekana, adui atajua kuna watu kule. Ya.
Okay. Sawa. Na nyinyi sasa kwa sasa labda pango hili lina faida gani?
Kwetu sisi faida ni kama hizi mlivyokuja ninyi watalii. Kwa hiyo watalii wanapokuja kwetu sisi ni faida. Kama mkawa mmekuja mchana au mmefika huko vijiweni kwetu huko mjini, tuseme mjini kwetu huko, si lazima mtanunua maji, mtakunywa.
Yeah. Yeah.
Ni faida kupitia tupango.
Yeah.
Kwa hiyo mambo mengi, na vile vile kuona magari wenyeji wa hapa hivi ni utalii nao wanaangalia magari yamekuja kwa ajili ya nini.
Yeah. Yeah.
Faida nyingine kwetu sisi tunayoongoza, tunajifunza mengi kutoka kwenu. Kwa hiyo sisi tukitoka hapa twende sehemu nyingine tunaweza kuelezea kwa makini tu kwa kutokana na kujifunza kupitia kwenu ninyi.
Mmewezaje kulitunza sasa? Kwa sababu tumeona kulikuwa kuna vivutio vingi sana hapa nchini, lakini vingine vimeendelea kupotea siku hadi siku. Lakini nyinyi pango hili bado liko vizuri, mazingira yako yako vizuri, kila kitu.
Ya.
Mmewezaje?
Pango hili ukweli kwa ujumla pamoja na msitu ni kama vinajitunza. Watu wanapopata madhara wanaogopa kwa sababu tukienda kule kienyeji tunaweza tukabaki huko huko. Kwa hiyo ndio usalama wa pango. Ndio. Wewe mwenyewe mtangazaji nikuulize swala.
Kuna namna
Sijui unavyoona wewe. Unaweza ukaja peke yako kama huku.
Kiukweli ni ngumu.
Basi unavyoona ugumu wa wewe na hao wengine hawezi kuja, ndio usalama wa pango. Sawa sawa. Ndio usalama wa pango.
Sawa.
Bwana.
Na sasa unashikaje njia? Nikiangalia njia humu ni nyingi, kuna huku. Wewe zote hizo umezishika?
Mimi nimezishika zote. Ndio nimesema huko mbele huko tukaenda tutakwenda kuona kwenye shimo pale tumekwenda Nyamuyuya, lakini kwa watu wende kwa leo.
Yeah.
Njia ni nyingi kwa sababu ukiangalia huku kuna njia unaweza ukaenda huku.
Kuna njia yeah.
Lakini huku unaweza kwenda, kwa mimi naweza nikaenda huku. Nikasahau utokake huku tukakutana mbele, tunaweza tukakutana.
Aha.
Mimi si mwenyeji bwana.
Yeah, wewe kweli ni mwenyeji pia.
Mwenyeji.
Na huku pia labda kuna ibada inaweza kufanyikia huku.
Ndio bwana. Ibada ipo inafanyikia huku, kama watu wa vita ule hawezi kutoka nje, kuna sehemu ya kufanya ibada huku.
Na sasa hiyo ibada inafanyika.
Kwa sasa hivi haifanyiki. Kwa sababu usalama upo, tunafanya ibada kule.
Aha. Kule msituni.
Ukileta ni hivi, humu ndani haifanyiki, lakini enzi hizo wakati wa vita kuna inafanyika humu ndani.
Aha.
Lakini kwa sasa hivi hakuna inayofanyika ndani, ila kwa nje huko ipo sehemu inayofanyika ibada. Kwa nje kwenye bango hili ile kwa nje ipo inafanyika ibada.
Nyumba.
Pale tumeeleza, tumesema unaleta kuku, kondoo, ukileta ng'ombe, nyama tunaleta kwenye pango.
Aha.
Tunakuja tambika huko. Lakini watu wengine nazo ndani humu hapana. Kuna sehemu yake ya kutambikia, ambapo leo ninyi hamtafika, mmeshaona kule msituni.
Yeah. Aha.
Ndio.
Sasa mtu mwingine anaweza kajiuliza, msitu wa Nyumbanitu, pango la Nyumbanitu, hivi vitu vinahusianaje? Yaani uhusiano wake, kwa nini vinaenda sambamba?
Ya.
Na watu wengi huwa wanadhani kwamba ndani ya msitu pale ndo pango lilipo.
Ndio kuna pango.
Pengine hata wengine hapa walikuwa wanahisi kwamba tutakaposema sasa tunaenda pangoni, tunaingia ndani ya msitu mle mle kuna pango.
Ni mle mle.
Swala lako ni zuri sana ndugu mtangazaji.
Pango na msitu ni kitu kimoja. Pango nimeeleza, pango ilikuwa kwa ajili ya kujificha wakati wa vita. Msitu ilikuwa kwa ajili ya kushinda. Sasa nikwambie hivi, kama usalama usingekuwepo kwenye pango tusingewaleta. Sasa kwa sababu usalama upo, lazima mje tuwaonyeshe na pango. Hili pango lilikuwa si rahisi kuonyeshwa kwa mtu yoyote. Mtu atapokuja sana kuja kutalii msituni, anatalii kule kule huko atuonyeshe. Kwa maana hiyo tulikuwa ni adui, tunaweza tukamwija nyumba tunayofichama akatugeuka. Ya.
Mara baada sasa ya kufanya utalii kwenye pango, hatimaye tumetoka kwenye mwanga. Jamani, huku ndani ni giza kweli kweli, hakuna kuonana. Hata ili shati jeupe huko ndani hakuna mtu aliyekuwa ananiona. Mambo ya pango. Hey. Nimeona.
Kwa majina naitwa Julius Wangameli Msigwa, ni kiongozi wa msitu wa asili Nyumbanitu, ni mpokezi wa wageni wote wanaofika.
Jirani.
Nasema hata ninyi nimeshawapokea, karibuni.
Asante, karibu baba.
Asante. Kwa majina naitwa Alex Wangameli Msigwa. Mimi ni mlinzi wa eneo hili la msitu na mapango pia. Karibuni, tumeshawapokea.
Shukrani sana kwa kutupokea, lakini karibu pia baba.
Asante. Kwa jina naitwa John Rutengano Fute, ni mhusika pia kwenye huu msitu wa asili nyumbani pamoja na mapango. Karibuni sana.
Kwanza kabisa tunatamani kufahamu historia ya Nyumbanitu, ndicho kitu ambacho msikilizaji pamoja na mtazamaji wanatamani kukijua kabla hata ya kuwaingiza ndani kuona ndani ya msitu wa Nyumbanitu kuna nini.
Asante sana mtangazaji, na imani mmefika kwenye msitu wa asili Nyumbanitu. Kabla hamjaingia kwenye kuangalia mambo yaliyoko ndani kwenye msitu, kwanza mpate story fupi iliyopo kwenye msitu huu. Huu msitu asili Nyumbanitu una ukubwa wa hekta 1.5 ndio uliobaki. Si kwamba ulikuwa msitu mdogo hivyo, ulikuwa ni msitu mkubwa. Mwaka 1948 hadi 1958 kampuni iliyopanda miti hii Miwati ndipo ilipoingia. Hapo ilikaribishwa na chifu wa Kibena ambaye anaitwa Joseph Mbeyela. Baada ya kuangalia watu wake wengi wanatawanyika kwenda sehemu mbalimbali kuhangaika huko, lakini baada akaona kwa vile kuna eneo Ubena, kuna eneo kubwa sana, akaona vema wawekeze huku watu wake waweze kupata riziki hapa hapa nyumbani. Baada ya kufanya hivyo, wale wazungu walikubaliana na kuwekeza sehemu hii, lakini pamoja hivyo akawapa masharti. Pamoja nimewapa mfanye kazi sehemu hii kubwa, ninaomba hili eneo la msitu wa Nyumbanitu msiweze kuliharibu. Hivyo wazungu walikubali kwamba hawawezi kuliharibu eneo hili, lakini baada ya kuendelea kufanya kazi zao waliamua na hapa kuingia kuanza kufyeka miti iliyopo kwenye msitu wa asili Nyumbanitu. Kila walipokuwa wanafyeka mti ulikuwa udondoki kwenye, unatoka kwenye kishina lakini unabaki umesimama. Walifanya miti kadhaa wakaona haidondoki. Baadaye wakamwambia mzungu, mbona miti haidondoki? Akasema okay, kama haidondoki basi kesho tutaleta greda. Siku nyingine iliyofuata wakaleta greda. Greda wakifunga kwenye mti yakawa yanaisha mafuta, lakini miti haitoki. Basi pale wakaona jambo hili haiwezekani, ngoja jinsi alivyozungumza chief, bado hawakutaka kusikiliza wosia wa chief. Waliamua kuchoma sehemu, wakati wanachoma sehemu nyingine na kwenye msitu hupo wakachoma.
ila moto haukuingia mpaka ndani, uliishia tu pembeni kule sehemu zile walizofyeka. Madhara yake, mvua haikunyesha mwaka mzima kwa eneo hili. Si hili tu, inaonekana sehemu kubwa sana haikunyesha mvua. Ndipo mzungu akajiuliza kwa nini mvua hainyeshi? Akamwendea chifu, chifu, kwa nini mvua hainyeshi? Chifu akamwambia umekosea taratibu na mila zetu. Mzungu akamwambia sasa kama nimekosea nifanye sasa, kinachotakiwa ulipe. Sasa tunaingia kwenye hatua, ukikosea taratibu na mila zetu vitu vya kulipa. Basi chifu akamwambia kinachotakiwa wewe ulipe ni kuku nyeusi jogoo, vitu vya kulipa hivi. Mbili, utalipa kondoo dume mweusi. Na tatu, utalipa ng'ombe dume. Sasa ninaposema ng'ombe isiyo moja tu, yawezekana ikawa zaidi ya moja. Ng'ombe dume mweusi. Na nne, utalipa nguo nyeusi kaniki. Yule mzungu alitekeleza vitu kama hivyo. Wale wahenga au wale wazee wa mila, nao nitawataja kwa majina jinsi walivyokuwepo kadri walioweza kubaki, na hata wa kwanza mpaka wa mwisho. Wakafanya shughuli ya matambiko. Kwa maana ya msitu huu unakusanya koo za Kibena na makabila mengine pia. Aliyekuwepo anaitwa Mbena wa kwanza, wa pili aliitwa Tevele, na watatu aliitwa Mkilaugi, na wa nne aliitwa Mafyata, na watano aliitwa Mponda, na wa sita aliitwa Ng'anzagala, na wa saba aliitwa Ngiliviga, na wa nane aliitwa Kahemele. Pale kwa Kahemele ndipo unapopata koo zile tatu. Yupo Kiswaga, yupo Fute, yupo Mkongwa.
Umezitaja koo tatu ambazo ni Kiswaga, Fute pamoja na Mkongwa. Sasa leo hapa tumesikia Msigwa. Asili ya Msigwa ni nini?
Asante sana. Baada ya huyu mzee Kahemele kuzeeka kwake, ilibidi wakabidhi watoto hao watatu, Kiswaga, Fute na Mkongwa. Nao hao watoto watatu baadaye wakatawanyika, wakamuona nani anayeweza kalinda msitu huu usiharibiwe na mtu yeyote yule. Basi wakamuona Msigwa ambaye yuko jirani sana maeneo haya. Msigwa akawa wakamweka kama mlinzi wa kulinda eneo hili lisiharibiwe na kutoa taarifa zote kama kuna jambo lililoharibika. Basi Msigwa ndipo alipoingia pale kuchukua nafasi ya Kiswaga. Kwa vile nitawaeleza Kiswaga yeye alikuwa ni nani. Kiswaga yeye alikuwa ni kiongozi wa ibada za mila, na Mkongwa yeye alikuwa ni jemedali wa vita, na Fute alikuwa ni mkulima ambaye alitoa jasho kwa ajili ya kulima kulisha watu wote. Kulikuwa kuna vitengo alivyogawana. Sasa Kiswaga baada ya kuonekana yuko mbali na yeye ndio anatakiwa aongoze ibada, ikabidi amkabidhi Msigwa kwamba Msigwa, wewe utapokea utasimama kwa nafasi yangu ya kupokea wageni wote wenye shida. Wakifika watalii utawapokea, wakifika watu wenye kutafuta ibada utawapokea, lakini wakifika watu wenye shida kubwa utanitaarifu. Shida kubwa, tunaposema shida kubwa ni wale ambao wametoka huko na matatizo mbalimbali, wamechukua sadaka ya kitu cha kuteketeza, kama sadaka ya kuteketeza. Sadaka ya kuteketeza ni kama vile umechukua ng'ombe, kondoo, unakuja kufanya ibada yako hapa, basi lazima ukusanye koo hizi zote tatu: Swaga mwenyewe, Fute na Mkongwa. Wakiwepo hawa ndio wanamaliza ile shughuli. Lakini sasa kwa vile Msigwa alipewa nafasi hiyo, bado yeye ndio atakuwa kiongozi wa kusimamia jambo hilo lote.
Mzungu yeye alipata adhabu ya kulipa na tumesikia kwamba alilipa kuku weusi. Je, ndo hawa ambao tunawaona ama kuku weusi walikuwepo kabla hata ya mzungu kutaka kuuteketeza huu msitu?
Asante sana. Kuku hawa walikuwepo kabla ya kuteketeza huu msitu. Nina imani tutaendelea na mbele, kwa vile hapa tunazungumzia habari ya kuku ambao wapo mpaka sasa mmeshawaona. Kuku hawa wapo kwenye msitu wa asili toka miaka hiyo 800 kuku wapo. Maana wazungu wameingia mwaka 1948 na kuku alisema zaidi ya miaka 800 msitu upo na kuku walikuwepo. Sasa hawa kuku si wale ambao aliwaleta mzungu, kwa sababu mzungu wale kuku aliowaleta walifanyiwa ni sadaka ya kuteketezwa, ya kufanya ibada walivyofanya, hiyo maana walichinjwa wote. Ila kilichobaki ni kuku ambao asili ambao wapo.
Umetuambia hapa kwamba Chifu Joseph Mbeyela aliweza kuwakaribisha wazungu ama wa kiwanda cha TANWAT kuweza kupanda miti yao. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1948. Sasa je, huu msitu ni nani hasa ambaye aliutambua na kitu gani kilichofanya mpaka huu msitu ukatambulika mpaka leo hii umekuwa ni kivutio cha utalii?
Asante sana. Mimi nafikiri nimeshataja hasa hawa wahenga wote kama ulivyoona, nimeanzia kwanza Mbena wa kwanza. Tunapojiita sisi Wabena, inaonekana alikuwepo Mbena wa kwanza, ndio mwenye asili, ndiye aliyeweza kutambua eneo hili, na ndio ilikuwa ni sehemu ya ibada husika kwa watu wote wenye shida mbalimbali. Kabla pengine makanisa tunayoyaona hayapo, ndipo walipokuwa wanafanya ibada zao hapo, na mpaka sasa hivi leo hii tunapozungumza, wapo wanaokuja kukumbuka kuendelea kufanya ibada zao.
Na moja kati ya vivutio ambavyo viko humo ndani ni kuku, ambacho ndio kitu kikubwa watu wanakifahamu. Hawa kuku ikitokea wametoka nje ya msitu, mtu akawachukua, inakuwaje?
Mimi nizungumzie habari ya kuku. Habari ya kuku hawa hapa msituni, walio wengi wanajua kuku sijui wamedondoka kwenye gari au namna, kwa sababu mara ya kwanza huko nyuma gari yetu safuria mabasi yalikuwa na keria juu. Sasa wakipita hapa wanajua huyu kuku ameruka juu kwenye keria. Kwa hiyo anichukue. Alichukua yule kuku. Aliyomchukua yule kuku atoka yeye atoka Mdando huko na kuku wengine huko vijiji vya mbele huko. Akachanganya mwenye kuku mule. Akaenda kuuza Njombe. Kufika Njombe yule kuku hakuuzika, lakini kuku wengine waliuzika wote, yule hakuuzika. Cha ajabu yake sasa, anaposukuma baskeli uzito unafikiri kuku wote bado wapo kwenye tenga mule. Tenga yumo tenga yogo mmoja, lakini uzito unafikiri kuku wote bado wapo. Akasema sio mbaya, ngoja nirudi nyumbani, nikifika nyumbani nitakwenda kukusanya na kuku wengine, nitachanganyia, nitaleta na kesho huko. Nitaleta mjini. Alipofika njiani anakuja hapo mbele hapo pana barabara ya kushuka hivi mbele. Ikaonekana sasa ile jogoo si yuko peke yake mwenye gari mule, mwenye tenga mule. Akaanza kucheza mule, anayumba. Anayumbisha na yule bwana anataka kudondoka. Kadondoka chini. Yule jogoo ijapokuwa kuna wavu ameshona mwenye tenga mule, alipenya akatoka. Ijapokuwa jogoo yeye ni mkubwa, alipenya mwenye wavu mule akatoka, akaingia mbio msituni. Jamaa yule aamuke pale alipodondoka, ainue baskeli, ndio anakuta baskeli kwa nyepesi, uzito wote haupo. Akajua kuku sio wa kawaida huyu. Huyu kuku ni kuku wa mzimu wa hapa hapa. Na ameingia ndani msituni, basi kaenda zake nyumbani. Kufika nyumbani kaanza kusimulia kwa wazee. Wazee, mimi wakati nakwenda Njombe nilikuta pale msituni pana kuku jogoo, nikamchukua nikatumbukiza mwenye kuku wengine huko. Kwenda kuuza kule yule hakuuzika, lakini wengine wote waliuzika. Uzito nikaona kama kuku wote bado wapo kwenye tenga. Wazee wakasema, wewe mtoto wewe unataka kutuletea habari nyingine ya kifo hapa. Sasa tuletee kwa Kilugha. Sasa tuletee tifue hapa. Wale kuku si hawachukuliwage, ni wa pale pale. Ndio anapata hapa. Hivi wa pale pale hii, anashangaa. Kaonekana kweli hawa kuku ni wa hapa, kwa hiyo hakuna mtu anayechukua. Na wazee wanaoelewa walirudi nyumbani kuwaeleza watoto wao, kuku mkaona pale msituni msiwachukue. Kwa hiyo hawachukui.
Na hawa kuku wakiwa wanatoka labda mara zote wamekuwa wakirudi hapa hapa msituni?
Ya, swala lako ni zuri sana. Hapa tulipo sisi hapa kwa nyuma chini huko kidogo kuna nyumba. Na hawa kuku wakishachuma miti hii watu wakamu tani watawa. Wale kuku na wakule wanapandisha huku na hawa wanashuka kule wanakutana. Lakini ishafika saa ya kurudi nyumbani, majira ya kurudi wanajibagua hawa, wanaingia wanakuja kumsituni, hawaende kwenye nyumba za wenyeji, hapana. Wale wa wenyeji wanarudi kwa wenyeji huko huko, wao huko wanakuja kulala msituni. Asubuhi yake tena wanakutana, wanashirikana kutembea tu. Lakini kusema wanachanganyikana wakalale kule haiwezekani. Wanalala kwao huko. Mtu mwingine anapopita hapa akishawakuta kuku hawa, anaamua kusema nimeona malaika wangu, kama alikuwa anakwenda kusaga au anatoka nini anarudi na nini, amechukua mahindi, amechukua ngano mwingine, anashukuru kwa mtu mzima, lakini anayeelewa habari za desturi na mila na nini. Anasema bana, nimepata hawa malaika. Anashukuru, anashusha basikeli yake pale, anachota mahindi anawatupia, wanakula. Anawatupia upande wa huku msituni, sio barabarani kupita magari, hapana. Wanakula, anakwenda. Na sisi wenyewe tukishaona kuku wapo hapa kama si wahusika, tunaleta chakula na maji.
Na sasa nyie ni koo ambazo mnalinda huu msitu wa nyumbani tu. Je, mnaruhusiwa kuwafanya hawa kuku kama kitoweo ama pia kwenu hairuhusiwi?
Hapana, sisi wenyewe haturuhusiwi kufanya kitoweo kuku hawa, haiwezekani. Hawa kuku ni wa hapa hapa, wanakula na wenyewe wa wanyama wa ndani humo humo. Sisi haturuhusiwi kabisa. Na sisi hilo tulishapewa maagizo na wazee wetu waliotuachia, tuliowalivya, wasema hawa kuku msijaribu kuwachukua.
Kuna mambo makuu kama matatu ya unapoingia kwenye msitu wa asili nyumbani tu, ambayo kama ndio sheria.
Sheria ya kwanza, tunapoingia kwenye msitu wa asili nyumbani yetu tunatoa viatu. Ndio sheria ya kwanza. Na ya pili unatoa kofia. Na ya tatu nimesema kwa jinsia kama nilivyokuwa naendelea kuelezea hapo. Hiyo ndio sheria kuu za kuingia kwenye msitu wa nyumbani yetu. Mambo mengine yote hayo hayapo. Pengine umekula kitu kusema nimekula hivi nimefanya hayo hayapo.
Kuna uvumi ulikuwa unasemekana kwamba kama mtu ana zile tabia za ushirikina, ni mchawi, akiingia kwenye msitu wa Nyumbanitu bwana hatoki.
Asante sana. Kama ni mshirikina, wewe mwenyewe kama ulikuwa umechukua hidisi nini vitu vyako vile vya kiushirikina, uwekage mbali. Usiingie navyo humo ndani. Hivyo vitu ukiingia navyo ndani humo, najua vyote vitakufa kama unafanya ushirikina. Ndio faida ya msitu asili nyumbani. Asili ya msitu wa nyumbani yenyewe inafundisha mambo ya amani, mambo matakatifu. Inakemea wabaya wote wanaoweza kujihusisha na mambo ya ushirikina. Na hatuhitaji washirikina kwenye msitu wa asili nyumbani, kwa sababu ni msitu uliowekwa na Mwenyezi Mungu, unawaombea wale wote wenye shida na matatizo mbalimbali wanaoonewa na maadui.
Na kuna wengine pia wanasema kwamba ukiingia katika msitu wa Nyumbanitu pasipo kuonana na waangalizi ambao wanaweza wakakuongoza, bwana humo ndani hutoki. Yaani utazunguka kwenye hizo ekari za msitu mpaka mwenyewe utaona umechoka, lakini huwezi kutoka.
Ni hakika ukiingia kwenye msitu wa nyumbani tu bila kuwaona wale wahusika wanaolinda kama tulivyojitambulisha, kuna mambo makuu kama matatu. Tena hayo yanakuwa matatu vile vile. Moja, unaweza kaingia kwenye msitu wa nyumbani tu, ndipo walivyozungumza, unaweza kaanza kuzunguka huko kwenye msitu usitoke. Mbili, unaweza kaingia kwenye msitu wa asili nyumbani tu, ukishafika kwenye msitu ule ukatoka, ukifika nyumbani unaota kama uko nyumbani tu. Na tatu, yawezekana adhabu utakayopewa ukanyang'anywa uchumi wako, kwa sababu umeingia bila ridhaa na kupiga hodi na kuwatambulisha. Faida kubwa, ukiingia ukaona wahusika wakakuombea, ni baraka tosha kabisa, na ni baraka zitakazoendelea kwako na neema.
Huwezi kujua mapango yako wapi, mapango yako hapa. Lakini sasa ukiangalia hivi unaweza kuhisi kwenye mawe kule ng'ambo, lakini kumbe sio huko. Mapango yatoka pale ng'ambo. Na ukiangalia hivi ukanda huu utaona kama pango halipo, kumbe pango liko kwenye msitu kwa ndani. Majembe yale kwa ajili ya ngimo, tunaita ngimo, mazindiko. Wanaweza kukita huko. Wanatoka wanakimbia kule, wanakuja wanakimbia, wanakimbia, maadui wanatufukuza sisi. Enzi hizo wazazi wetu, wazazi wameingia huko. Wakishafika sehemu hapo walipochomeka jembe hapo, wanakuta inji imeishia hapo, wanarudi wanakimbia tena kule. Huko hakuonekani. Tayari wazee huko wanajihifadhi. Unaona bwana?
Kwenye kitabu hiki Msigwa kinaonyesha jina la Kings Broadcasting Service Limited Njombe, na kuna jina la kipindi chetu ambalo ni Kings Drive tarehe 19 Januari mwaka 2018. Hii inamaanisha nini?
Kitabu hiki kilizinduliwa na Radio Kings FM. Ilikuwa tarehe 19 Januari 2018 ndipo mlipofika ninyi kukizindua kitabu hiki, baada ya kuisha kitabu kingine ambacho tulikuwa tunakitumia huko nyuma. Na kuendea kitabu hiki mpaka saa hizi kina watu wengi sana toka mlipofika, na ni watalii wengi waliofika baada ya kuendelea kutangaza ninyi.
Kwa maana hiyo sasa, takribani miaka 6 imeweza Kings imeweza kurudia historia tena ya kuweza kufika hapa katika msitu wa Nyumbanitu na katika pango la Nyumbanitu, kwa sababu tokea mwaka 2018 mpaka sasa hivi ni miaka 6, na sisi leo tumejifunza vingi ambavyo tuwaahidi kwamba tutaendelea kufanyia kazi ili kuhamasisha utalii wa ndani kwa wana Njombe, kwa Watanzania, lakini pia kwa taifa zima kwa ujumla wake.
Asante, tunashukuru sana, kwani kazi yenu tumeiona ya uhamasishaji mpaka saa hizi hapa. Kama mnaenda hivyo, basi tunashukuru sana, watu wengi waje wajifunze maajabu yaliyopo nyumbani yetu.